Ni Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere. Kwa heshima kubwa nimwalike aweze kufanya utambulisho wa viongozi ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa na toe salamu za mkoa wa Rukwa. Karibu sana mkuu wa mkoa. Naomba tumshangilie sana mkuu wetu wa mkoa Rukwa oye! Mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana.
Rukwa oye! Mama Samia oye! Hamjambo? Habari za masiku. Nimewamisi na nyinyi pia mnanimisi eh? Maana sio jambo jema kama mimi nawamisi halafu nyinyi hamnimisi. Ninawapenda na nyinyi pia mnanipenda eh? Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi hapa kazi yangu ni ndogo sana. Nimepata heshima kubwa sana katika ziara yako na ujio wako. Ilikuwa nitambulishe tu wageni, ilikuwa nitambulishe tu hawa ambao wako kwenye mkoa, lakini Mheshimiwa Rais, nimepewa heshima kubwa. Nimeambiwa pia nitawatambulisha wa kitaifa ambao wewe umekuja nao. Baada ya utambulisho huo, Mheshimiwa Rais, nitatoa risala fupi sana kwa niaba ya wenzangu wana Rukwa. Halafu nitakusomea zawadi ambazo wenzangu wana Rukwa wamekupatia. Baada ya hapo nitakuwa nimemaliza. Mheshimiwa, naomba nianze sasa kutambua uwepo wa msafara wako ulioongozana nao kitaifa. Nianze na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa wananchi, ni watonye au vipi? Ni watonye nisiwatonye? Sisi wakuu wa mikoa na ma-DC, bosi wetu ndio huyo Mohamed Mchengerwa. Msimchukulie poa, mtaniletea janga. Bosi oye! Na Rukwa oye! Mheshimiwa, nitambue uwepo wa shemeji yangu Profesa Adolf Mkenda, mbunge, waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi. Huyo shemeji yangu huyo. Mheshimiwa, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini. Niwatonye Anthony Mavunde, baba yake ni rafiki yangu sana, kaka yangu mpendwa. Sasa kila wakati huwa anachelewa, lakini sina haraka. Ninayo hamu sana huyu aniite baba mdogo, lakini sina haraka, maana sasa hivi amekuwa waziri. Nitakaa na baba yake, alafu baba yake atampa maelekezo. Anthony Mavunde oye! Mheshimiwa, umeongozana na jeshi kweli kweli na bado linaendelea. Hapa kwetu Mheshimiwa Rais, umati huu ni jeshi la wananchi wa mkoa wa Rukwa ambao wamekuja kukulaki. Miongoni mwao pia nasikia wa Makonde wapo hapa wakiongozwa na Konde Boy. Nasikia na Wapare nao wapo hapa wakiongozwa na Queen Nandi, na makabila mengine yote pia yapo hapo Mheshimiwa Rais, yanaongozwa na Mheshimiwa Dulla Makabila. Hapo vipi hapo? Rukwa oye! Katika jeshi ulilokuja nalo, anayefuata sasa si mwingine, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Hussein Bashe, mbunge, waziri wa kilimo, aka kiboko ya watu wanaodhulumu dhulumu wakulima. Mheshimiwa, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Juma Aweso, mbunge, waziri wa maji, aka ukinizingua nitakuzingua. Hapo vipi hapo? Mmeshamuona eh? Mheshimiwa, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni, mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kiboko ya wale ambao hawapendi amani. Mheshimiwa, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa David Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, naibu waziri wa afya. Jembe lingine nitambue uwepo wa Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge, Mheshimiwa waziri wa ardhi. Mheshimiwa, naomba nitambue uwepo wa Injinia Mwajuma Waziri, katibu mkuu Wizara ya Afya, Katibu mkuu Wizara ya Maji. Mwajuma inawezekana na majukumu. Naomba nitambue uwepo wa ndugu Ludovic Nduhiye, naibu katibu mkuu wa ujenzi. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Angela Kairuki, mbunge, waziri wa maliasili na utalii. Mmemwona eh? Sasa nakuombeni, najua wengi wenu ni watu wema, lakini kuna vijana ambao ni marafiki zangu na wafahamu, wana haraka haraka sana. Mama huyu Angela Kairuki kaolewa, msilete janga, kaja hapa kikazi zaidi. Hapo vipi hapo? Mheshimiwa, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati. Huyu mama naye pia kaolewa. Naomba nitambue uwepo wa Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Asante, nashukuru Dr. Abbas. Naomba nitambue uwepo wa Bwana Sospeter Mtwale, naibu katibu mkuu TAMISEMI, bosi wangu. Bosi karibu. Huyu naibu katibu mkuu wa TAMISEMI, tumeelewana? Bosi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa wakubwa wangu wa kazi kwa umoja wao wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wamefika hapa. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, karibu. Mama huyo bosi wangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa. Karibu sana. Msalika huyo. Mchezaji mpya mama ametuletea, hana hata miezi miwili hapa. Na ana mbegu nzuri kweli kweli. Mbegu nzuri, oye. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa majembe yangu Kamati ya usalama ya mkoa sijui mpo wapi? Wote kwa pamoja, ndio. Alafu wote wamevaa suti. Mheshimiwa Rais, naomba nitambua uwepo wa wakuu wangu wa wilaya. Wapo watatu, sijui wako wapi. Wote nawaona, alafu wamekunguta suti. Niwatonye nisiwatonye? Mmoja katika wale dokta bwana. Dokta Komba, punga mkono wa kuone bwana. Mheshimiwa Rais, sijui wewe unafanyaje? Ninao wakuu wa wilaya watatu wazuri sana, ni majembe kweli kweli. Sijui ulifanyaje, lakini kama unavyowaona mbegu zao wote zina mgogoro kidogo. Lakini nashukuru umeniletea rasi mbegu yake nzuri kweli kweli. Mbegu za mgogoro oye, afya yao nzuri na unapiga mzigo, wacha mchezo wale. Madisi oye. Mheshimiwa, naomba niwatambue wakubwa wangu wa kazi, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Rukwa wakiongozwa na mbunge mwenyeji. Majembe yangu wa wabunge hao. Yule mwenye suti kali ndio mbunge mwenyeji yule. Punga mkono wa kuone mwana. Suti yako kali bwanangu. Mheshimiwa Aesi huyo. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa mstahiki meya na wenye viti wangu watatu wa halmashauri. Majembe yetu hayo. Mheshimiwa Rais, naomba kutambua uwepo wa makatibu tawala wasaidizi na wakuu wa vitengo vya sekretarieti ya mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa wakuu wa taasisi za umma na binafsi mkoa wa Rukwa. Popote mlipo, simameni, pungeni mkono. Mko wengi. Mmekuja wengi. Naomba nitambue uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri zangu 4 katika mkoa wa Rukwa. Tena leo na yule mheshimiwa mchezaji mpya, yule amevaa nyeupe, mchezaji umetuletea huyu, hana hata wiki mbili. Alafu wa kike sasa. Mchezaji mpya, karibu sana Mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, ametoka halmashauri ya manispaa ya Babati. Karibu sana. Huyu pia ameolewa. Kuolewa oye. Msiniletee janga. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa makatibu tawala wa wilaya. Mungu awabariki wote watatu wapo. Naomba nitambue uwepo wa majembe yangu maafisa tarafa wa mkoa wa Rukwa. Mko wapi? Nimewaona. Mungu awabariki. Naomba kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais nitambue viongozi wenzangu, viongozi wa dini popote mlipo, na kuombeni mpungieni mkono mama kwa niaba ya wenzenu. Mungu awabariki sana. Mmekuja wengi leo. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue rafiki zangu, wakazi wenzangu, tunafanya kazi pamoja, baraza la wazee la mkoa na wilaya, wote kwa pamoja popote mlipo wa mkoa na wilaya, asanteni, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa machifu. Machifu sijui mko wapi? Mambo safi, wote mmekuja. Hawa kesho kutwa mheshimiwa naondoka nao hawa, nakwenda nao Dodoma. Nakwenda nao Dodoma machifu wao. Kwa kumalizia mheshimiwa, naomba nitambue uwepo wa majembe yangu watendaji wa kata. Mpo wapi? Basi hapo mlipo naona wengine ndiyo. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji. Popote mlipo, basi pungeni mkono. Wenye viti wa mitaa oye! Wageni waalikwa wote, waandishi wa habari, marafiki zangu, leo kwa bahati mbaya mko wengi. Mnapokuwa wachache, nikiona mko wawili au watatu huwa nawauliza mmeshakunywa chai? Lakini leo mlivyokuwa wengi naogopa kuwauliza.
Maana mkiniambia mjanywa chai sijui nitapita wapi. Ndugu Wanarukwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukusafirisha salama wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais mpaka mkoani kwetu Rukwa. Tunashukuru sana. Kipekee ni washukuru sana viongozi wenzangu wa mkoa wa Rukwa pamoja na wananchi wote kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye mkutano huu pamoja na ushirikiano mkubwa walionipatia wakati wa maandalizi ya ziara yako hii Mheshimiwa Rais kuja kwetu hapa Rukwa. Wananchi nyinyi wenyewe nawashukuru sana. Waheshimiwa wabunge nawashukuru sana. Halmashauri zote nawashukuru sana. Nawashukuru zaidi madisi wangu kwa juhudi mliofanya kutuhamasishia wananchi wenzetu kuja kumlaki Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Rukwa nikukaribishe sana mkoani kwetu Rukwa. Aidha, hali ya usalama katika mkoa wetu ni shwari. Matukio madogo madogo ambayo yamekuwa yakijitokeza yamekuwa yakidhibitiwa na vyombo vyetu vya usalama kwa usalama na uhakika. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Rukwa tunakushukuru sana kwa miradi mikubwa ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara na madaraja, umeme na maji. Sisi Rukwa ni miongoni mwa mikoa iliyonufaika sana na uongozi wako Mheshimiwa Rais. Wakati wa kikao na wazee nilikusomea taarifa ya mkoa ambayo imesheheni miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa katika mkoa wetu wa Rukwa. Hata hivyo, tunashukuru sana hata wewe mwenyewe binafsi umefika kujionea hiyo miradi mikubwa iliyotekelezwa katika mkoa wetu wa Rukwa. Wananchi ni mashahidi. Kwa mfano mdogo tu, hapa mjini Sumbawanga kuna barabara zinajengwa za mradi wa kuboresha mji ambapo zinajengwa kilomita 13 za lami kwa thamani ya shilingi bilioni 20 na milioni 300. Barabara hizi zikikamilika, Mheshimiwa Rais, zitapendezesha sana mji wetu wa Sumbawanga. Hii ni kazi kubwa sana iliyofanywa na wewe Mheshimiwa Rais pamoja na chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndicho kinachosimamia utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tayari nilikwisha wasilisha taarifa ya mkoa na kuisoma kwako mbele ya wazee, naomba tu nikuhakikishie kuwa maelekezo yote utakayoyatoa mimi na wenzangu tutayafanyia kazi kwa uhakika na kwa wakati. Kwenye swala la utatuzi wa kero, waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na mimi mwenyewe tumekuwa tukienda kwa wananchi kuwasikiliza kupitia mikutano ya hadhara. Mwisho, naomba wote mseme mwisho, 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 mwisho oye! Mwisho, lakini sio kwa umuhimu. Mheshimiwa Rais, ni kuhakikishia tu kwamba wananchi hawa wema kabisa, waungwana, wastaarabu, wenye upendo. Jamani, si inatosha? Nisije nikawasifu sana alafu tukaharibu. Lakini wananchi hawa wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Rais, wanakuunga mkono sana katika uongozi wako. Aidha, mwaka huu wa 2024 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wanakuahidi wananchi hawa kukupatia wenye viti katika mitaa yote, kukupatia wenye viti na uongozi katika vijiji vyote na katika vitongoji vyote. Rukwa oye! Aidha, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mwakani, wananchi hao mashujaa wa mkoa wa Rukwa wanakuahidi miaka 5 mingine ili ukamilishe kazi yako kubwa ambayo tunaiona na umekwisha ianza. Mungu mitano tena oye! Mungu ibariki Tanzania. Mungu ubariki mkoa wetu wa Rukwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tumpigie makofi mengi sana sana ya kutosha mkuu wetu wa mkoa wa Rukwa. Rukwa oye! Asante sana.
Mheshimiwa, kwa kifupi na kwa uchache, kwa upendo mkubwa wa wananchi wa mkoa wa Rukwa wamekuzawadia zawadi zifuatazo. Kutoka jimbo la Kwela, wananchi wa Kwela wakiongozwa na mbunge wao mpendwa wa Kwela wamekuzawadia ng'ombe 4, mbuzi 4. Hawa mbuzi nasikia Mheshimiwa Rais, watatu wa kike, mmoja wa kiume. Kondoo mmoja wa kiume na mchele kilo 500. Zawadi hizi tutakapotuelekeza, basi mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga atatekeleza. Pili, Mheshimiwa, tumepata zawadi kutoka kwa Mheshimiwa diwani wa kata ya Kaengesa. Mheshimiwa diwani huyu amekuzawadia gunia moja la maharage na gunia moja la mahindi. Mheshimiwa diwani, sijui uko wapi. Pale tutakapokuwa tayari, Mheshimiwa diwani yupo tayari kupata maelekezo kutoka kwako kuhusu zawadi hizi. Mheshimiwa, tatu, tumepata zawadi kutoka kwa Mheshimiwa diwani wa kata ya Lula. Mheshimiwa diwani wa kata ya Lula amekuzawadia Mheshimiwa gunia moja la mahindi, gunia moja la alizeti. Pale tutakapokuwa tayari kwa maelekezo yako, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kaengesa atawasilisha. Mheshimiwa, tumepata zawadi kutoka kwa kina mama wa kijiji cha Kaengesa. Tumepata kuku mmoja wa kiume na mayai 21. Kutoa ni moyo. Wakina mama wa Kaengesa oye! Kuku mmoja oye! Na mayai 21 oye! Mwisho, tumepata zawadi kutoka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa. Sisi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa tukiongozwa na mimi mheshimiwa, tumekuzawadia ng'ombe wawili wazuri kweli, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Maelezo yako atakapokuwa tayari, basi Mheshimiwa Rais tutatekeleza. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii nyeti kwanza kukutaka radhi. Mheshimiwa Rais, nitakukumbusha wakati wa sherehe za Mei 8 mwaka jana tukiwa Mbeya, nilikueleza Mheshimiwa Rais kwamba vijana wa mkoa wa Rukwa wamechora picha nzuri sana sana ya kwako. Nikaomba maelekezo. Mheshimiwa Rais, ulinielekeza nifate njia za itifaki, picha ile iletwe Ikulu. Sasa naomba uniwie radhi kwa sababu nilipofika huku sio kwa nia mbaya, nilibadili mawazo. Niliona picha ile nikikuletea Wanarukwa wenzangu hawataiona.
Sasa ili waione kwamba kijana mwenzao kaichora, nikasema nitavizia, iko siku Mwenyezi Mungu si Athmani, iko siku mama atakuja, nitakukabidhi ile picha. DPS, niletea ile picha. Basi muda upo, lakini kwa kuwa muda si rafiki, basi naomba kwa sasa hivi niishie hapo, niweze kuwaruhusu wenzangu, kwa sababu ninayo hakika kubwa kwamba umati huu hamu yao kwa kweli, Mheshimiwa Rais, ni kukusikiliza wewe. Asante, nashukuru sana kwa kupata heshima hii kubwa. Rukwa oye! Mama Samia oye! Mingapi tena? Mingapi?